Kwa East Africa, kikundi cha Huruma Kids kutokea nchini Kenya wamejizolea umaarufu mkubwa sana, na hii ni kutokana na imitations ambazo wanazifanya kufanya resemblance kupitia mastaa wa filamu pamoja na muziki, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya kuweza kuzingatiwa zaidi, si tu kwa nchini Kenya kupata umaarufu mkubwa, lakini pia hata kwa hapa nchini Tanzania wameweza kujizolea umaarufu mkubwa sana, na hii ni kutokana na kuiga videos za wasanii wakubwa na hata party za filamu na hata baadhi ya picha za mastaa wakubwa kwa hapa East Africa na kwa Afrika kiujumla. Hao ni Huruma Kids kutokea nchini Kenya. Na kwa nchini Nigeria kuna kikundi cha watoto ambao wanaitwa Ikorodu Boys. Kwenye ukurasa wa Instagram wana wafuasi milioni 1.1, na hawa pia wana umaarufu mkubwa sana kwa nchini Nigeria kwa kufanya haya matendo, ni kufanya imitations kwenye party za filamu na hata kufanya imitations za picha za mastaa wakubwa. Na sio hivyo tu, na kuiga baadhi ya scenes za kwenye muziki. Kwa mfano, ukitizama kwenye ukurasa huu kuna hii video hapo alifanya imitation resemblance ya kile ambacho kimefanyika kupitia Squid Game kwenye ile scene ambayo watu walikuwa wanaambiwa green light, red light kama unavyoona hapa. Na sio hivyo tu, ukiachana hiyo, amewahi kufanya resemblance kupitia single ya Essence ya Wizkid na Tems kama unavyoona hapa kupitia hii video, kile ambacho kimefanyika kwa Wizkid kwenye video yake. Nao pia wamefanya imitation, though wao wanafanya locally in fun way, na kile ambacho wanakifanya wanajitahidi sana kuhakikisha kinafanana na kile ambacho kimefanyika kwenye uhalisia wa kazi yenyewe, lakini wao wanafanya locally, kila kitu kinakuwa ni cheap, lakini kinavutia kwa kutazama. Kwa mfano kama unavyoona kupitia hiki kipande kingine cha video, wamefanya resemblance kupitia moja filamu ya Fast and Furious, nao pia wamefanya hivyo hivyo. It's just for fun, lakini wanatengeneza pesa kwa sababu kuna awards ambazo wamekuwa nominated, wameshinda, kuna events ambazo pia wamehusu, na kuna njia ambao wao wanatengeneza pesa kutokana na hivi vitu ambavyo wanavifanya. Hii leo nimekupatia taarifa kuhusiana na wasanii wawili wakubwa kutokea nchini Nigeria ambao wanafanya makubwa sana kwa hapa Afrika na nje ya Afrika, ambao usiku wa jana waliamua kusquash beef, yani kuonesha kwamba wapo sawa, hawana tena beef, kwa kukutana kwenye club moja huko Lagos nchini Nigeria, ambako Davido aliapia kama sehemu tu ya kushow love kwenye uzinduzi wa club hiyo, na mara baada ya hapo akamekutana na Wizkid, Wizkid akiwa na timu yake na Davido akiwa amehudhuria na timu yake, then wakakumbatiana kwa furaha sana na wote wakaonekana kuwa energetic kiasi kwamba hawezi kuamini kama walikuwa na beef la muda mrefu, kutokana na kwamba waliwahi kuwa sawa, wakaingia kwenye beef, wakatoka, wakarudi tena, na sasa hivi wakaamua kusquash. Hii ni video ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Wizkid and Davido walipokutana kwenye klabu usiku, na kisha kila mmoja kuonesha ya kwamba kwa sasa kila kitu ni shwari baina yao na huenda tusije kuona tena wakiingia kwenye mitafaruku kama hivi, na positive reaction kwa mashabiki zimekuwa ni kubwa. Sasa hawa jamaa, hawa watoto wa kikundi hiki cha Ikorodu Boys wameamua kufanya kile ambacho Wizkid na Davido kimewatokea usiku wa jana walipokutana na kufanya imitation pale Wizkid alipokuwa amekutana na Davido, wakasalimiana, wakakumbatiana sana, huku watu waliokuwa mazingira wakishangilia kile kitendo. Sasa hawa vijana, hawa watoto wamefanya hivyo hivyo, wamejaribu kuiga upande wa mavazi Davido alivyokuwa amevalia, na kama unavyoona pia kwenye hii video kuna huyu mtoto mwingine hapa kavalia kama Wizkid, yani miwani, t-shirt nyeusi, na kuna watoto kwa pembeni hapo wakiwa mazingira pamoja na bouncer, lakini wote umri ni sawa. Na kama unavyoona kwenye hii video, huyu mtoto mwingine hapa ambaye anafanana na Wizkid anaonyesha kumkumbatia sana Davido, yani the way ambavyo ameiga sasa vile ambavyo vimefanyika kwenye ile club ambayo iliwakutanisha Wizkid and Davido. Wanakumbatiana kwa furaha zote na watu ambao mazingira hapo wanashangilia. Ni kile kile ambacho kilifanyika kwa Wizkid and Davido. Sasa hii ni video ambayo kwa sasa imechukua nafasi kubwa sana ukizingatia kitendo cha Wizkid na Davido kuungana kwa pamoja ni kusquash beef, na kila mmoja sasa kufanya muziki kwa amani bila kuzingatia tension, sijui huyu ni this, huyu ni that, kila kitu ni smart. Na kwa hiki kitendo ambacho hawa jamaa, hawa watoto wamekifanya kimeweza kupokelewa zaidi na kusababisha video yao kuweza kwenda viral sana, na nimeona sio mbaya kuweza kukuletea hapa. Na pia nataka ushushe comment, unapa asilimia ngapi kwa hii imitation ambayo wameifanya kwenye video ya Wizkid and Davido. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.